Naam, kutoka hapa visiwani Zanzibar, hizi ni ripoti za Wasafi Media na mimi ni Rashid Ali. Ni mwendelezo wa kukuhabarisha matukio kadhaa wa kadhaa ambayo yanaendelea kufuatia msiba mkubwa wa taifa wa aliyekuwa rais wa awamu ya pili wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi. Mengi ambayo yanaendelea na hapa visiwani Zanzibar tunajaribu kuzungumza na baadhi ya viongozi na watu mashuhuri ambao wamekuwa karibu na wanamfahamu marehemu Mzee Ali Hassan Mwinyi, kujua mawili matatu kutoka kwao kuhusiana na Mzee Ali Hassan Mwinyi maarufu Mzee Rusa. Na sasa pembeni yangu ni naye Balozi Amina Salum Ali. Ni mwanasiasa, ni kiongozi mstaafu katika serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ni mwanadiplomasia na hivi sasa pia ni mwenyekiti wa bodi kadhaa ambazo zipo hapa visiwani Zanzibar. Tutazungumza naye mawili matatu juu ya namna anavyomfahamu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Karibu sana mheshimiwa, habari za masiku?
Salama, asante sana.
Majukumu yanaendaje kiujumla?
Haya, naenda vizuri. Bahati mbaya tunakutana kwenye msiba, hatuna raha, lakini tumkubali Mungu alichokifanya.
Kwanza kabisa tuwe pole kwa msiba mkubwa wa mzee wetu, kiongozi wetu, rais mstaafu wa awamu ya pili Mzee Ali Hassan Mwinyi. Ukaribu wako na Mzee Mwinyi ukoje?
Mimi nimeanza kumjua Mzee Mwinyi wakati niko serikali ya Zanzibar, alipokuwa yeye rais wa Zanzibar, lakini vile vile mama wangu alikuwa kule kwa Bumbwini na ndugu zake mama wangu wote kule kawasomesha. Kwa hiyo tuna jamaa fulani kule kwa Bumbwini. Kwa hiyo mara kwa mara tunaonana na mama wangu huwa anakwenda kule kumwamkia. Alikuwa akinipenda sana kwa mume wangu. Kwa hiyo nimemjua katika hilo. Kuna siku tuko Dar, mume wangu akachukua watoto wangu wadogo sasa tukapita Ikulu, akaambia kwa babu yenu pale mnapaona, basi kawa tena nongwa kila saa tupitishe Ikulu, tupitishe Ikulu kuna kwa wale mapaa kwa babu yetu. Kwa hiyo tulikuwa na uhusiano huo. Mimi binafsi alikuwa ananipenda sana kwa sababu ni mtu kama vile alinitoa hivi akaniweka huko. Kwa hiyo mimi namshukuru sana kwa mzee, amenilea vile vizuri sana kama mzee wangu alinitengeneza katika siasa. Namshukuru Mungu.
Maisha yake mbali ya uongozi, maisha yake kifamilia yakoje?
Kwanza mimi nilipokuwa nakaa na ndugu na walikuwa mahusiano yao mazuri, niseme kwa ufupi, yeye na watoto wake, na wengi watoto wake wamesoma, hawakuwa wakorofi sana. Unajua kuna watoto wa marais wengine wakorofi, tunasikia habari zao mbaya mbaya. Kwa hiyo mzee ni mlezi, mlezi kutoka kwao, familia yake na wajukuu zake, na huku sisi tuliokuwa tunamjua nje kisiasa, na kwamba alifundisha wazee watoto wetu na kadhalika. Kwa hiyo
Tuanzie hapo, kujuana kwako na Mzee Mwinyi katika kazi, kwa maana serikalini, ilikuwaje na mlikuwa vipi?
labda niseme kwamba kabla Mzee Mwinyi hajapata urais, mimi nilikuwa na Mzee Aboud Jumbe. Mzee Aboud Jumbe alinisogeza akafika mahali, alinisogeza mpaka nikawa mkurugenzi wa biashara za nje wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Alafu nikawa alipounda Tender Board, nani inaita Board of Trade, hii kushughulikia mambo ya biashara yote, kuuza na kununua. Kwa hiyo karafuu wote vilikuwa vizalisha Unguja na kununua pia, manunuzi ya serikali nikifanya mimi. Na kwa kuna wajumbe ambao viongozi. Sasa ameanza kumjua pale kwa kiserikali pale wakati wa Mzee Mwinyi kustaafu, hali ya hewa ilivyoharibika. Mimi nilikuwa na wazee ndani ya bodi yangu, kwa nilikuwa na Mzee Bavuai marehemu, nilikuwa na Mzee Hafidh Selemani marehemu, nilikuwa na Mzee Ibrahim Makungu marehemu, na wengine Abubakar marehemu huyo alikuwa mjumbe, na mmoja bwana mmoja anaitwa Ali Abdallah alikuwa mjumbe. Hawa wamekufa wote, wameshakuwa marehemu tena na wao. Sasa siku ile anaanza mambo kule, wale wazee wangu wanne wana siasa wale walikimbilia pale ofisini kwangu. Nilikuwa hapo tuko Forodhani People's Palace. Ukiingia ndani kule mwisho kuna chumba kule kina ukumbi na chumba kikubwa.
Ndio.
Nikaa niko kule mimi. Naona anakuja, mimi sijajua kilichotokea. Wamekuja mbio, wamekuja waona hema. Nikama mbona mapema, mbona amekuja hivi sasa tupishi. Nikasema basi ingieni humo ndani mkazungumza mambo yenu. Kwa hiyo alikuwa kuna akizungumza siasa, sijui hivi, sijui akizungumza nini. Hivi sijui hivi sijui hivi kila siku. Basi mimi nikiwapelekea chakula tu, wanakula na nikisha jioni wanaenda zao, wanakula ndio zao. Mpaka nikajua kumbe kimetokea hivi namna Mzee Mwinyi Aboud Jumbe kashari.
Nasema ka resign, kajiuzulu. Ndio kwanza sikia mambo naenda kujiuzulu. Na wauliza sasa itakuwaje babu na babu itakuwaje sasa? Mimi mdogo bado pale. Babu itakuwaje sasa mzee mimi ushaondoka? Akasema basi ndio ushaondoka, tutaona itakavyokuwa. Ndio akachelewa, akaletwa mzee Mwinyi na watu kutuliza siasa na nini. Lakini mimi nimeyajua mengi kutokana na wale wazee nilikuwa nimekaa nao kwa muda wa mwaka mmoja na zaidi katika kile kitengo cha nani. Baadaye kitengo kile akawa haja kuivunja mzee Mwinyi. Nikaendelea, unaona mtu busara zake. Ingekuwa mtu mwingine anaenda serikali, sisi tungekula sote sisi. Akaeka watu wake, nadhani watu wake wakumsaidia. Unajua viongozi wa zamani walikuwa wanaangalia utaifa zaidi na wanaangalia nani anafaa kwa kazi hii kwa utaifa. Kwa hiyo baba akaendelea pale kwa muda. Sasa tena baada ya muda hapo akamjua tena mzee Mwinyi. Akaniita. Mimi nilikuwa nafanya shughuli gani? Nafanya kazi, alinipa kazi ya kuwatafuta wao watenda kutengeneza nani hii viti wakati ule. Basi nikaenda kumjulisha nimefanya hivi, nimefanya hivi. Akaniambia mama Akasema zama hii tenda bodi naivunja sasa. Naivunja, naona tu iondoshe. Watu wenyewe wizara ya biashara wafanye wenyewe na nini. Akasema utarudi wizara ya biashara mpaka hapo utakuwa kuna mambo utakaa sawa. Sawa. Basi nirudi, akavunja tenda bodi. Lakini wakati kuna mtu mmoja ashaniambia kwamba kuna mahali fulani kuna vikao fulani fulani huko wanaisema sema sijui nini, lakini sasa ngojea.
Anaivunja
Yule bwana akaniambia hapana, hakuna kosa, lakini naona tu kwa kuijenga hii nchi tunaona kwamba tuachie tena. Akaunda tena bodi za Wizara ya Fedha na nini haya. Kwa hiyo hapo nilipomjua mimi mzee yule kama ni mzee ana busara sana, lakini pia ana mapenzi. Alafu mtu kama mimi mdogo nilikuwa siku zile kama 23, 24, unakwenda kuzungumza naye huna hofu sana. Lakini baadaye unakutana na marais wengine, mawaziri tu, wakati unakuja kukutana nao, mama yangu unatetemeka, unaogopa sana. Lakini mzee mwenyewe anakufanya wewe ujihisi uko na mzee wako. Hilo ndio muhimu niliseme, anakufanya hivyo. Sasa hii ni mara ya mwanzo ndio aliponitia huko serikali kule, aliponiendeleza naye. Sasa uchaguzi ulivyokuja, mimi nikagombea viti vya viti maalum vya wanawake. Kwanza nimeanza. Nilivyogombea nikawa nimekuwa zangu Dar es Salaam bungeni. Sasa sijaondoka, anakuja marehemu Ramadhani Shabani, watu wengi ya Allah wameshatangulia kwenye ameshatangulia kwenye. Akaja, mimi nakaa hoteli karibu hapa Clock Tower, nilikuwa na mume wangu, akaniambia unataka usiondoke, unaitwa na mzee Mwinyi. Tena hapa saa 6, tunafanya fanya twenzetu. Nikaanza kwa mzee Mwinyi Ikulu, mimi ndio mara yangu ya mwanzo kuingia Ikulu. Tukaenda Ikulu. Akanambia nimekuta ukae usubiri, natangaza na kutia kwenye serikali yangu kama waziri. Naibu waziri wa wapi? Naibu waziri wa fedha. Na mwenzangu akatolewa naibu waziri wa mambo ya uchumi haya, mambo ya mipango nini.
mipango.
Mimi nikawa na kasta benki kuu, benki zote, mambo ya kodi yote ya nayo mimi. Nikawa naibu wake mzee Msuya, naibu waziri. Lakini aliponiteua nikamwambia baba, mimi nitaiweza hiyo. Akaniambia utaiweza wewe, nakujua mwanangu, mamangu, utaiweza hiyo. Nenda kafanye kazi. Au salimie na mume Ali huko, ananiambia. Nikamwambia haya, nitamwambia. Akashtuka kabakia. Akasema basi msalimie, mwambie nampa salamu, sababu mwanafunzi wake yule. Nikarudi mimi nikatangaziwa saa 9 nimetoka Bomba. Mimi nikawa naibu waziri wa fedha, nikaingia kwenda wizara ya fedha pale. Na leo unajua nikwambie, zamani walikuwa wakitudharau sisi. Kuna dharau fulani hivi, manaibu waziri kuonekana wapo tu. Sasa mimi ndio wizara ya fedha pale nikapata tabu mwanzoni. Kuingia ile system, kuliingia lile kubwa lilikuwa. Nilipata tabu sana. Niko nikamwambia mzee, napata tabu mbona mimi hivi? Akaniambia endelea tu, gonga gonga hiyo, endelea tu, fanya kazi yako. Watakukubali au watakuamini. Baadaye ndio ndo mwanamke wa mwanzo kuingia wizara ya fedha, au wengine walikuja baadaye. Na kutoka Zanzibar pia nilikuwa ndo wa mwanzo. Haya. Basi nikakaa pale kama mwaka mmoja. Mwaka wa pili sijui patokea nini kwa serikalini sasa hatujui. Mheshimiwa akabwaga serikali yote, tukasema kama unajua ile kuna kumbuka. Ikavunjwa serikali yote. Tulipovunjwa serikali yote akasema kakaeni nyumbani. Magari rudisheni, kakaeni nyumbani. Hapo nimeona baba serious, hacheki na mtu. Tukarudishwa, tukakaa nyumbani, sijui kitokea nini kwa kweli. Kama wiki moja hivi. Akatuteua tena, akarudisha serikali sasa. Ndio akamchagua waziri mkuu, akatuteua na sisi. Mimi nilipoteuliwa pale Akanipa nafasi, akanikwenda kumuona, akaniambia nimekupa nafasi, nakupa waziri mwanangu, waziri wa nchi atakayeshughulikia masuala ya mahusiano ya kimataifa na mahusiano ya kikanda. Hili kama diplomasia, mimi nilikuta Mzee Mwinyi ilikuwa kwa kule, lakini haikupandishwa juu. Mzee Mwinyi ndo aliipandisha juu, nikapewa wachumi wa Tanzania nzima waliokuwa katika wizara ya biashara, wizara gani sijui, nikapewa mimi wachumi, nikawa nao. Sasa ndio umeanzisha kitu, unaanza vipi? Bila ukatazama mafaili ya zamani ulikuwaje? Tukatizama kila kitu sisi, tukapata watu wanaosaidia, tukafanya kazi. Kwa hiyo tukafanya kazi, ikaenda vizuri. Mwaka 89 baada hapo akaniondosha mimi na timu yangu yote, tukaondoka pale tukaenda Wizara ya Fedha. Tukawa Wizara ya Fedha, lakini ndani ya Wizara ya Fedha kuna mashirikiano ya kimataifa. Kumbe kule nikapewa jukumu la masuala ya madeni. Madeni Tanzania tulikopa madeni mengi, hasa madeni ya mafuta. Tulikuwa tunapewa mafuta, tunagaiwa, wengine tunadai, tunakopeshwa. Kwa mfano tukakopeshwa Angola, Iraki, Algeria, nchi nyingi tu walikuwa hao, wengine walikuwa sio wanachama wa World Bank. Kwa hiyo kama China vile, Iraki, wale hawakuwa wengine. Kwa hiyo mimi nikapewa Mzee Malecela ndo kama mzee ndo mwenyekiti. Tunazungumzia, tunapanga madeni hivi, kwenda kuzungumza na wale nchi zile ya jinsi ya kuyalipa yale madeni na mengine. Tukakaa pale mwaka mmoja tu. Pale mwaka mmoja 89 mpaka 90, mzee nani huyu nani Salmini akaniita huko. Ndio nikarejea huko. Lakini kunako chama, mpaka kunako chama mzee Mwinyi alinisaidia. Kwa sababu mimi niliingia neki, nikamjumba kamati kuu, nikawa makamu mwenyekiti wa UWT. Ninapotaka kufanya jambo nakwenda kwake kumuomba. Lakini ananiambia, ah, mama hili gumu mama, lakini inshallah nenda. Bora ajue watu, elewa kidogo kidogo watafanya, wataelewa huko mbele, watakubali mambo haya. Hasa nilipokuwa ni rais wa Zanzibar, nilienda pale kwake. Pale jili hapa Maisara, kwenda kumuona, akatoka katika kumbini pale, nikamwambia. Akasema, ah, mwanangu hapa Waislamu hapa, hili jambo gumu mama, lakini nijitokeze, kwa sababu ukijitokeza unapata uzoefu. Kwa hiyo nikaenda nikagombea urais wa Zanzibar, tokea yake akaingia Mzee Karume. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli si wengi ambao aliwafanyia kama siku kufikiri hapa Unguja kwa Fatma Said Ali. Na yeye alipata, lakini Fatma Said Ali hakufanya kazi naye nyuma huko. Umeona eh? Nani mwingine? Kwa hiyo nadhani mimi nilibahatika sana kwa sababu nimefanya naye kazi katika level hii ya utendaji, afu katika level ya siasa, katika serikali, afu na kwa ubunge, yaani ku chamani. Namshukuru sana kwa kweli.
Kuna neno ambalo linatumika Mzee Ruhusa, ili chimbuko lake ni nini hasa na lilikuwa lina uhusiano gani mpaka ikawa hivyo?
Unajua tulipokuwa Tanzania kabla ya hajaja mzee Mwinyi, tulikuwa tunafuata sera za kujitegemea, sio kujitegemea, lakini tuliblock kuingiza vitu, kushika mambo kama haya katika upande wa soko. Tanzania ilikuwa na shida sana bidhaa, vyakula, bidhaa, ilikuwa hali ngumu.
Wakati huo wewe ni waziri wa
Hapana, mimi kabla hapo nilikuwa ndio niko biashara za biashara. Yeye alikuwa ndo waziri. Akawa anaanza sasa, anahisi vile watu wanavyohangaika na tabu, Colgate hazipo, ishi hakipo, ishi hakipo. Lakini kabla hapo nyuma kulikuwa na utaratibu wa kusmuggle vitu, wakakamatwa watu wanafungwa. Kwa hiyo ilikuwa taharuki kidogo, watu wakapata tabu sana. Na watu walikuwa hawafanyi kazi inavyotakiwa sababu hakuna vitu. Kwa saa zote wanasaka vitu kuliko maduka ya ration. Na bara vile vile kwa bara kugumu kugumu kugumu. Kama kwa sababu nchi nzima ilikuwa hali hiyo. Kwa hiyo alianza pale kutuambia hapana, hii hali si nzuri. Nataka kidogo, akafungua kidogo Zanzibar, akatufungulia kipumzi, tukaanza sasa kwa watu wakaanza kununua vitu nje, pesa wanatumia za nje nini, wakaanza kidogo kidogo. Kwa sababu ilikuwa tenda bodi na jua serikali ikawa inaagiza vitu na wafanya biashara binafsi wakapata kijuhuru cha kutoka nje na kufanya biashara. Ndio alipokuja kumalizia Dr. Salmini ndio akafungua kabisa mlango, lakini alianza mzee Mwinyi. Sasa alipokwenda bara hali ndio inaendelea. Kwa hiyo kulikuwa kuna vitu ambavyo vilikuwa haviruhusiwi kufanya. Mtu akisema anafanya biashara kuja na vitu kuuza haviruhusiwi. Mambo mengi yalikuwa haruhusiwi. Yaani kama Umefungwa, nchi imefungwa, imefungwa kabisa, nafuata sera hizo. Basi Mzee Mwinyi akasema hapana, sasa kila kitu kufanya biashara ruhusa, kufanya unachotaka ruhusa. Ndio akaitwa Mzee Ruhusa, kwa sababu alikuwa na hali ngumu ngumu ngumu, mimi nilikuwepo. Kwa hiyo watu wakaanza kufaidi na wakaanza na hivi tunavyokwenda, ujue tumekwenda hivi ni Mzee Mwinyi. Lakini nisema kwa sababu wakati huo pia palikuwa ndio wakati tulishirikiana sisi na watu wa Benki ya Dunia na watu wa IMF. Wakati ule nyuma huko, wakati wa Mwalimu, IMF walikuja wakaleta zile wanasema conditions zao ngumu, masharti magumu, Mwalimu akakataa.
Masharti.
Ndio maana na akasema basi hatukusaidini. Kwa hiyo tukafungika, yeye Mzee Mwinyi akasema twendeni IMF na World Bank kwanza. Tukafanya utafiti, mimi nilikuwa naibu waziri wa fedha na bosi wangu Mzee Msuya akaniambia wewe msomi, nenda chuo kikuu kwa watafiti wasomi wenzio. Kwa tulikuwa na timu kule chuo kikuu kama bwana mmoja kwa Dr. Bukuku, aka Dr. Lipumba, Profesa Lipumba na watu wengine wengine katika fani hii ya uchumi na mambo ya biashara, na baadhi wengine kwa benki kuu. Kwa tunakutana chuo kikuu saa 11 tunabadilishana mawazo. Tuliambiwa tutengeneze ule waraka wa mwanzo wa kupeleka serikalini na kusema kwamba jamani, tunaona hii hali haiwezi kuendelea. Kwa hiyo tukatengeneza waraka wa mwanzo. Waziri mkuu alikuwa Warioba wakati ule. Tulipotengeneza waraka wa mwanzo, Mzee Msuya akasema huu mzuri sana, tupeleke. Tulikuwa na timu kubwa sana. Lakini hatukwenda kwanza serikalini. Mkumbuke Mwalimu alikuwa mwenyekiti wa chama. Huko serikalini yuko Mzee Mwinyi. Tukaenda sisi kwa Mwalimu kwanza. Mzee Mwinyi akasema na Warioba, ndeni kwa Mwalimu. Warioba alipitia akasema haya, hichi toeni, hichi toeni, hichi toeni, ndeni kwa mzee. Tukaenda kwa Mzee Mwinyi mwanzo, tukakaa naye mzee nani huyu Nyerere, tukakaa naye Nyerere kwa mjamaa kabisa kabisa, hata kusikia mambo ya IMF na nini.
Nyerere.
Tulivyokwenda kule, na kwa kweli ukiangalia IMF sio wanakupa pesa, lakini kwa nia zao pia shuti wana akili kuweza kujua pale za nkanasa waka ule mnasi ule unamnasa ndege vile unamwekea mtama akafika ngana mguu na mikono.
Chama.
Sasa Mwalimu akasema sawa, tuipelekeni chamani. Wakati huo neki ilikuwa inapitia sera zote za serikali tunazipitisha. Kwa hiyo tukaenda, Mzee Mwinyi akapata briefing, akasema akasemaje? Akasema tumeambiwa tupeleke chamani. Tukaanza tu chamani sisi sote. Chamani kule ilikuwa ngumu ngumu ngumu. Lakini Mzee Mwinyi ananiambia hali halisi ndio hii. Tukuja hakuna mapani hii. Hawa watu wanataka kufanya biashara, hawa wanataka kufanya hichi, wanataka kufanya biashara, kutafuta bidhaa zingine. Na madamu watumia fedha zao, ruhusa. Haya ndio hapo ruhusa ikaenea tena. Jambo sasa tukiandika barua, haya ruhusa. Kwa hiyo tukaruhusiwa, uchumi ukafunguka tena kidogo kidogo ndo tukaanza kwenda tukafika hivi. Kwa hiyo ruhusa kwake yeye ilikuwa ni kwamba yale matendo yake na msimamo wake katika swala zima la kufungua Tanzania katika masuala ya uchumi na masuala ya siasa.
Kwa kweli ni tukio lipi ambalo msingi huwezi kulisahau kwa Mzee Mwinyi baina yeye na wewe?
Nikwambie mimi nilikuwa nafanya kazi Foreign Affairs. Sasa kuna jambo lilitokea ikapita fitina kubwa, nikaenda kwa Mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi aliniita akaniambia, naona kwa sababu anawajua watu wa Foreign Affairs. Foreign Affairs wana mambo yao, hawapendi mtu anatoka nje, si mtu si diplomasia ya kusoma wala hajakaa katika fani ile. Akaniambia mimi najua kule foreign kugumu, lakini umekaa umefanya vizuri kazi, lakini sasa nimeona nimeamua nikute nikwambie na kuhamisha. Aha, utanihamisha, lakini ingekuwa rais mwingine. Kwa neno alikuwa wakati ule anawaka moto mpaka mabarua tizongo Foreign Affairs na nini. Baba angenifukuza, angeniondosha pale kabisa. Kwa sababu walisema walitia maneno mengi sana. Basi nikaenda pale, akaniambia sasa usiwe na wasiwasi. Kafanya kazi zako na kupeleka fedha. Ndio nikaenda nikakuwa mzee Malecela. Bahati nzuri bahati mbaya mimi na ndivyo inavyotakiwa. Mimi nimepata kufanya kazi na wazee hawa. Malecela alikuwa bosi wangu, alikuwa baadaye mimi. Mkapa alikuwa baadaye yeye mimi. Salim nilifanya naye kazi kwa kipindi kimoja tu. Wakati kuna vita vya Msumbiji, akawa yeye yuko juu, mimi niko, yeye ndo bosi wangu, mimi niko chini. Kwa hiyo hawa watu nimefanya, na ndio maana nafikiri nimekwenda hivi kwa sababu walikuwa watu ambao na Mzee Mwinyi naye mwenyewe maskini, Mungu amrehemu, amweke mahali pema peponi ya Rabbi. Basi na yeye Mzee Mwinyi kila siku ananiambia umekwenda Foreign Affairs, soma soma soma.
Kwa hiyo ile ndikuwa ile idara yangu ni idara peke yake, au foreign ilikuwa si haikuwa ni foreign affairs, lakini haikuwa part of foreign affairs, ingawa waziri wetu mmoja, lakini mimi nilikuwa nilipewa na wale wachumi wote wa Tanzania nikapewa mimi. Kwa hiyo ilikuwa idara iko nje nje kule, na ripoti kwa rais na ni waziri na kwa rais. Tulikuwa mikutano mingi, akaniambia utakwenda kwa mikutano ya marais huko, basi jitahidi. Na mkutano mmoja alikuwa kufanya Tanzania miwili, mimi nilikuwa mwenyekiti wa moja wa COMESA, mambo ya biashara, ilikuwa T ilikuwa itwaje, mambo ya biashara, sasa hivi inaitwa COMESA. Alafu pia nilikuwa nashughulika na SADC, nashughulikia Umoja wa Afrika upande wa uchumi. Lakini alikuwa akisisitiza soma soma soma, kama ulipoambia vijana wenzio wakufahamisha. Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa jambo moja ambalo lingine nilikuwa siri na ambayo sijalisahau, palikuja kwa vita vya Iran na Iraq. Kwa hiyo kulikuwa watu wanakuwa vizuri uzungumze, usiingie pande huo wala usiingie pande huo. Na tulikuwa sisi naona line sera yetu serikali hatuungi mkono pande yote. Sasa mimi ndio mkutano wangu wa mwanzo, waziri alikuwa hayupo, Waziri Mkapa alikuwa hayupo. Sasa mgogoro ukatokea hapo, Waziri Mkapa hayupo. Walizoea kule akiwa Waziri Mkapa hayupo anayekuwa waziri wa sheria Mr. Lubuva. Lakini bahati siku ile wakasema, wakabidi wacheki sheria, wakaamua hapana, huyu ndio waziri wenu, kwa sababu waziri wako hayupo, huyu cabinet waziri wa member wa baraza la mawaziri, yeye ndio waziri. Hapa mwanangu niambie, nasemaje mimi na mababu shakolea kutoka nchi za nje? Sasa bahati yule msaidizi wa Mkapa nikamwita, akaja, nikamwambia nitayarishie notes za kusema kwa bwana bwana. Kwa hiyo akanitayarishia tu notes zile, nikawa nazungumza natizama, nazungumza natizama, nikaweza pale. Kwa hiyo siku moja akaniuliza, naona kwanza vizuri na mabalozi. Nikamwambia baba, sasa umenifahamisha niende vizuri. Basi najitahidi baba, najitahidi. Kwa hiyo hilo lilikuwa nalo nani, lilikuwa gumu nalo ile kwangu. Na la mwisho ilikuwa ile kututoa uwaziri. Lakini akaniita akaniambia unarudi na kurudisha we, nakupa idara mpya hivi. Na idara hii siku zile ilikuwa inafanana na idara ya Uingereza, wanaita ilikuwa kama hii. Kwa hiyo kanafanya kazi na idara, walikuwa wanafanya kazi idara zile wote Afrika na wapi na wapi, wakishirikiana nao.
Kwa kumalizia, kwa viongozi wa sasa ama generation ya sasa hivi, yepi ambayo unahisi anaweza kuwa ni urithi kutoka kwa mzee Ali Hassan Mwinyi?
Generation sasa hivi mimi nawahurumia kwamba sasa hivi viongozi tofauti. Sasa viongozi si walezi, unafahamu? Viongozi wa zamani walikuwa ni walezi, na wakijua kwamba mtu si malaika, anakuwa anajua kama kakosa ila usifanye tena, yeye fanya hivi. Ndio walikuwa mzee Mwinyi. Kwa hiyo unakuwa unafanya kazi, lakini kichwani mwako unajua mimi nimeaminiwa nifanye kazi kwa hiki lillahi taala. Lakini sasa viongozi wa sasa hivi hakuna hiyo kabisa, hakuna. Sasa mimi naonea huruma, lakini pia sasa hivi unapo nafasi wadogo hawawekewi watu wa kukaa kuwafundisha. Hii kufundisha nasaidia sana. Na mimi kosa kuwekewa wazee hawa ningeteleza mahali, lakini nilikuwa nimewekewa walezi wazee wale mpaka mwaka 90 na kuja Unguja nikapewa waziri wa fedha kamilifu. Kwa hiyo mzee Mwinyi kwa kweli watamisi wenzetu hapa, sijui kama wanapata hii ambayo tupata sisi wote kwa mzee Mwinyi. Sasa mimi kwa sababu mzee Mwinyi ni mlezi wangu, nilikuwa nimeenda Marekani, basi kishatoka urais, nimeenda kumuaga baba, mimi zangu Marekani ndio hivi na hivi. Ah, una Marekani mama, nikafahamisha sasa. Ah, kazi nzuri, lakini nikafanya kazi kule hivi na hivi na hivi, una siasa nyingi na hivi, akanambia. Basi kila nikitoka Marekani katika kuja hapa holiday, nafikia kwake kwanza na vitabu namletea, nazungumza naye, anafurahi ile baba kuniona, kilifurahi sana na mimi nikifurahi sana kumuona. Namshukuru sana na si wengi tulipata nafasi kuwa karibu naye. Namshukuru na Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi ya Rabbi.
Amina. Asante sana Mheshimiwa Balozi Amina. Bila shaka mtazamaji, wewe na mimi tumeweza kufaidika kwa machache kati ya mengi ambayo yamezungumzwa hapa juu ya namna anavyomfahamu Mzee Ali Hassan Mwinyi, ambaye alikuwa ni rais wa awamu ya pili wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na Wasafi Media imekuahidi kukuhabarisha na kukujuza matukio kadhaa wa kadhaa. Wakati sasa tukisubiri ratiba ya mazishi ikiendelea, tunajaribu kuzungumza na baadhi ya watu kuelezea kwa ufupi namna ambavyo wanavyomfahamu. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Wasafi FM, Wasafi Media, lakini pia endelea kufuatilia Wasafi TV na kusikiliza Wasafi FM 88.9 kutoka hapa visiwani Zanzibar.
Mimi ni Rashid Ali.